Ukizaa mtoto, si ndio? Asipokuwa anakupa mashaka wewe. Sisi tumezaliwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatazamia kutuona tumepiga hatua. Mwanzoni tukiambiwa tu tukaombe, wewe ukibahatika sana kuomba, unasema tu asante Bwana Yesu kwa ajili ya chakula hiki. Hamna chakula chochote, lakini kwa sababu haujui namna ya kuomba, unakumbuka tu sala ya nyumbani. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya chakula hiki. Amen. Sasa ukiona mbona wenzako wanaendelea, unarudia asante Bwana Yesu kwa sababu mimi Bwana Yesu wewe ni baba. Baba yangu mimi nasema asante. Asante yangu iwe hiyo. Nawe Bwana upokee. Asante Baba, asante. Ni hatua za nini? Za ukuaji, maana yake ni mtoto. Siku ya pili ukasema, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya uzima, ninakushukuru kwa sababu ya afya njema. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Niko hapa ee Bwana, nina kiu na wewe, unihudumie. Umeishia hapo. Umekuwa hujakuwa? Umekuwa hujakuwa? Sio jibu, hujakuwa. Amen. Siku ya tatu ukaanza, Baba, katika jina la Yesu, wale wote ambao hawakuweza kufika ibadani namsogeza mbele zako, Bwana wasaidie. Yamkini wana shida, yamkini wana tatizo, natuma uwepo wako, natuma nguvu zako, Bwana ukatazame, Bwana ukawasaidie, si ndio? Mwanzoni ulikuwa unajiombea mwenyewe huwezi. Mara ya pili umeweza kujiombea, mara ya tatu umeanza kuwaombea na watu wengine. Umekuwa hujakuwa? Good, good. Pigie makofi sasa. Amen. Sasa hatua ya nne sasa katika hali ya maombi, unaona ulikuwa hujui kama ukiumwa una uwezo wa kuomba ukapona. Hujawahi kusikia. Sasa mtu anasema hivi, wewe hupaswi kuumwa. Ukiumwa inabidi ukatae. Unakataje? Unasema hivi, mbona nimeambiwa na mchungaji wako sipaswi kuumwa? Mbona mchungaji ameniambia mimi sitakiwi niumwe? Mbona nabii amenitangazia haki zangu kwamba mimi natakiwa niwe mzima? Amen. Amen. Kuanzia sasa ukianza kuumwa, unajisema okay, naomba. Sasa kumbuka hujafundishwa namna ya kujiombea. Utaanza tu, Bwana Yesu, napona, napona, nipone, nipone mimi niwe mzima. Nakataa kuumwa, nipone, nipone magonjwa. Amen. Siku ya kwanza hujapona. Siku ya pili unasikia mtu anaambia mtu katika jina la Yesu na kuamuru ugonjwa, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Wewe hujijui kama umekuwa, lakini uliposikia tu ukienda kuomba unaanza kusema ugonjwa ndani yangu toka kwa jina la Yesu, ugonjwa ndani yangu toka kwa jina la Yesu. Ghafla unashangaa ugonjwa umetoka. Ni hatua nyingine ya ukuaji hiyo. Amen. Baadaye ukishapona wewe, jirani yako akiumwa, huhitaji kumuita mchungaji, huhitaji kumuita sister fulani, huhitaji kumuita Sister Rose, kwa sababu Sister Rose anaombeaga watu kanisani na mimi nikamwita. Kwa sababu ulimsikia Sister Rose akiombea na ukaambiwa hivi, kuombea mtu sio lazima uwe nabii au uwe mchungaji. Mtu yoyote ambaye anamwamini Yesu ana uwezo wa kumwombea mwingine naye akapona, si ndio? Kwa hiyo ukiona jirani yako anaumwa, kwa habari yako unaweza sasa kujiombea na ukapokea uponyaji. Ila na muombeaji rafiki yangu, pengine amefanya dhambi ndio inayomfanya anaumwa, pengine amekosea ndio maana anaumwa. Okay, na muombeaji. Ukaja kwenye maombi ukamsikia Sister Rose akimwombea mtu au mchungaji, akasema ugonjwa ndani ya fulani hauna mamlaka, namkomboa kwa damu ya Yesu, namtakasa kwa damu ya Yesu, achia mwili wake, toka ndani yake. Kesho Mungu anataka na wewe ukikutana na mgonjwa utumie sala ile ile ambayo ulisikia Sister Rose akimwombea mgonjwa afu akapona. Ukifanya hivyo tayari unakuwa. Haleluya. Haleluya. Tunaona vizuri sasa, eh? Sasa Mungu anatazamia hayo yafanye. Swali ni hili, hamjawahi kuona mtu akikataa umaskini katika maombi? Hamjawahi kusikia? Mmesikia, si ndio? Je, na nyinyi kwenye maombi mnakataaga? Sema ni utoto. Sema ni utoto. Okay, hamjawahi kusikia mtu akiomba rehema anapokosea? Ee Mungu, nitakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Kila dhambi niliyoifanya, nayojua na nisiyojua, natamka kwa jina la Yesu, nirehemu ee Bwana, nisamehe Bwana, nakuja mbele zako, damu ya Yesu nitakase, najitakasa kwa damu ya Yesu, najiosha kwa damu ya Yesu. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Je, unapokosea huwa unafanyaga? Sema ni utoto nao. Ni hapo mseme Yesu watoto, eh? Okay, tunaendelea. Yaani weka kimya tu lakini kinapenya. Amen. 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 Tufungue Timotheo, si ndio? Sikiza, ninafundisha. Tufungue Timotheo. Wewe umeambiwa tufungue Timotheo. Biblia hujui Anaanza kuangalia kwenye yaliyomo. Kama unajijua sasa ni utoto. Ehe, nipigie makofi tena hapo. Haleluya. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye Timotheo, unajua kikitoa kitabu gani nafanya Timotheo, wewe unaanza kwenda kwenye yaliyomo. Na kuna watu wangu wengine, kuna Biblia zimerahisishwa, hata mimi nilikuwa natumia hasa walaumu, ina vidude vidude hapo Wakorintho nini. Kwa hiyo hamna haja ya kufungua sana. Unapekua tu macho yako vizuri. Pwa. Yaani macho unayafungua. Alafu unaangalia iko wapi hapa, unaminya pale pa. Ukifanya hivi, imo. Nao ni nini? Ni utoto tu, wala sio shida, sio dhambi, ni hatua ya ukuaji. Hata mimi nimepitia hizo hatua. Amen. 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 Haleluya. Hebu angalia Biblia jirani yako kama anayo, mhurumie, tuseme tu ni utoto, kimoyo moyo, usimwambie atajisikia vibaya. Angalia Biblia jirani yako kama ina hiyo kitu. Hebu ya pesa. Haina. Hebu geuka mtu. Biblia yako iko wapi? Biblia yako iko wapi? Biblia yako iko wapi? Haina. Wewe tena haina. Kuna Biblia mtu mmoja ilikuwa nayo, iko wapi? Hebu tuione. Iko wapi? Iko wapi? Pigeni makofi kwa ajili ya Bwana sasa. Ni nini? Na wanajua kwamba kuna watu ambao wanakuwa, tuwarahisishie kwenye utoto wao wasiteseke. Ndio zile, sio dhambi. Sio dhambi hata kidogo. Ni nini? Ni utoto. Utoto. Utaelewa tu mbele, usijali. Sasa tunataka tutoe utoto kwenye maisha yetu, kwa sababu nimekwambia aliyezaa kitu chake akiona hakikui anajiuliza maswali, shida ni nini? Sasa wewe umezaliwa na nani? Na Mungu. Kwa Mungu anataka kukuona umekua, badala yake hakuona umekua. Kwa Mungu anajiuliza maswali, ni nini kinamfanya mwanangu hakui? Sasa kwa sababu Mungu hatakuja kueleze hukui kwa sababu kanisani wakati mtumishi anafundisha unaangalia vazi lake, Mungu atakwambia, ila Mungu ataingia ndani ya mtumishi. Hapo atakwambia waambie hawakui kwa sababu wakati unafundisha wao wanaangaliaga suti, wanaangaliaga labda sijui tiles, wanaangaliaga sijui madhabahu, wanaangaliaga sijui mataa huko juu, wanaangaliaga wageni, ndio maana hawakui. Sasa nimekuja nikupe sababu kwa nini haukui. Hata makofi unipigie. Wangapi wananipenda? Amen. Pigie makofi ya raha sasa nao. Yes, changamka sasa nikwambie. Kwa hiyo kumbe Mungu alitazamia mara tu baada ya wewe kuokoka, kuna vitu kama Mungu hataki kuona ukivitazamia kutoka kwa mtumishi. Mara tu baada ya kuokoka, kuna tabia ambazo Mungu kamwe hataki kuziona kwako. Nataka niwashangaze jambo. Mungu mbinguni anajua kabisa kwamba kuna siku Jose atanikosea. Mungu mbinguni anajua, na kwa sababu hiyo anajua ni hatua za nini? Za ukuaji. Kwa hiyo akasema hivi, nikisema akiokoka ile siku ya kwanza ndio ile mwisho, siku nikikosea nimemkosa. Kwa cha kufanya, acha damu ya Yesu iendelee kunena mema. Acha damu ya Yesu iendelee kubaki kufanya kazi. Ili huyu Jose akiwa anakuwa katika hatua zake za ukuaji, akijikuta kuna sehemu ameanguka, akijikuta kuna sehemu amejikwaa, akijikuta kuna sehemu amekosea, iwe rahisi kwake kuitumia damu ya Yesu kujitakasa, kutumia damu ya Yesu kujisafisha. Baada ya hapo aendelee na hatua za ukuaji. Na ndio maana mwanzoni ulipookoka, kama hujaokoka ulikuwa unasema uongo. Uko wapi? Niko cha mwili wakati uko Mkunti. Ilikuwa ni kawaida. Baada ya kuokoka hakuna mtu anayekusikiliza, uko mwenyewe. Lakini ukidanganya kuna kitu kuna kinakwambiaje, umesema uongo. Kwa pale pale unasema Baba naomba unisamehe, nimesema uongo. Umekuwa. Kugundua kwamba hili ni kosa ni makuzi nayo, haina hatua za ukuaji. Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unakosea na ulikuwa hujui kama unakosea. Lakini baada ya kukua sasa unajua kwamba nimekosea. Nitakupa mfano mzuri. Mtoto mdogo akiwa mdogo anaona moto ule pale, yeye anaenda kwenye moto. Kwake anaona sio shida. Wewe mwenye mtoto sasa ndio unagundua mwanangu anasogelea moto, na unamrudisha kwenye moto. Yeye anaona unafanyaje? Unamuonea. Kwa sababu yeye anataka kwenda kwenye rangi nini kile. Kwa anasogea pale kwa kasi, wewe unakuwa na wasiwasi ataungua. Yeye hana muda wa kujali ataungua. Anaweza akatoka hapa, akatambaa akafika hapa. Anaona kuna nini sijui ngema sijui iko hapa. Yeye mwenzako akisha tamani kufika kule, atajitupa tu. Wewe unakuwa na wasiwasi, mwanangu ataumia. Hivi ndivyo na Mungu naye alivyo. Wewe unapokuwa unasogelea makosa, unayafanya makosa, Mungu anajua Pale. Mungu anajua mwanangu ataanguka pale. Mungu anajua mwanangu nisipomsaidia pale ataenda kuumia vibaya. Mungu anakuja ghafla, anatuma neno lake, na kwa neno lake unafundishwa na unajua hii ilikuwa ni dhambi. Haleluya, haleluya. Ndio maana ulikuwa hujui kama ukifanya biashara unashirikiana na Mungu, na ili uonyeshe kwamba unashirikiana na Mungu, kiitwacho fungu la kumi huwezi kukigusa, huwezi kukila. Ulikuwa hujui, lakini sasa unajua biashara yangu sifanyi mimi mwenyewe, biashara yangu nafanya na Mungu. Kwa sababu nafanya na Mungu, kwenye mauzo yangu yoyote ni lazima kuna asilimia za ushirika wangu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo usipotoa na unajua, huo sio utoto, huo ni upumbavu, huo ni ujinga, kwa sababu tayari unajua. Sio kama unaelewa, tunaona vizuri. Sio kama tunaona vizuri. Kwa hiyo Mungu akitaka wewe ukue sasa, anatuma neno. Neno linakutoa utoto. Paulo anasemaje? Nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalitenda kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Lakini tangu nilipokuwa sasa, nimeabatilisha mambo ya kitoto, nimeacha mambo ya kitoto. Sasa nafikiri, sasa natenda, sasa nawaza kama mtu mzima. Amen. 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 Kuna jirani yako anafanya tu. Wewe usikie piga kofi hivi au toa wigi lake. Amen. Msikize jirani yako anaitikia kwa sauti. Amen. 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 Tena sikilizia. Amen. Yesu sikilizia. Amen. Kanisa zima amen. Hebu nikusikie peke yako. Amen. Sawa. Haleluya. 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 Sasa nimekuja kuletea sababu zinazozuia nini? Usikue. Vizuizi vya nini? Vya ukuaji kiroho. Kizuizi cha kwanza. Kuna watu usingetaja point. Yaani ibada yao isingekuwepo. Yaani mtu anashikilia vizuizi. Mtu ana kazi. Amen. Kuna mtu usingetaja point ya kwanza, yaani ibada yake, yaani kupata notes ingekuwa ni idea. Yaani mtu bado ashajiandaa namba moja, namba moja, namba moja. Haleluya. Usiogope, utapata point. Maisha nje ya Yesu. Sababu ya kwanza, kuishi maisha nje ya Yesu. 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 Ukuaji wa kiroho unaanzia katika wokovu, kumpokea Yesu, kuokoka. Ukuaji wa kiroho unaanzia kwenye, kwa sababu tunazungumzia vizuizi vya ukuaji kiroho, sio kimwili. Amen. Amen. Madaktari wao watadili na kimwili. Kwa nini haukui? Labda hauli vizuri, labda sijui damu yako nini. Mimi nadili na kiroho. Kwa maisha nje ya Yesu. Ukisema mimi nimeokoka, hiyo haikufanyi ukue. Kusema Baba, katika jina la Yesu ninakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukisema hivyo umeokoka, lakini haujakuwa, bado ni mtoto. Kinachotokea sasa, uanze kuishi maisha ya Yesu. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Somee.
Nitasoma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nisikilize sasa. Kama Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii hapa, nisikilize. Kama Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, unapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukue katika yeye, ni lazima uishi ndani ya mfumo wake.
Ili ukue katika yeye, lazima uanze kuishi vile anavyotaka. Yeye anasema ni njia, maana yake kuna njia yake ya kupita. Kama Yesu ni njia na umempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake kuna njia zake lazima uzijue ili upite katika njia zake. Katika kupita katika njia zake unagundua tabia ambazo ulikuwa ukizifanya unaona ni kawaida. Mara baada ya kupokea Yesu unaziacha hizo tabia. Kwa nini? Wewe umejuaje kama hizo tabia ni mbaya? Baada ya kupita kwenye njia yake ukagundua kwamba hii njia ninayopita mimi, Yesu hataki sigara, Yesu hataki matusi, Yesu hataki pombe, Yesu hataki uongo. Umeyajua haya kwa sababu gani? Umepita kwenye njia yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kukua kiroho ni lazima aijue njia ya Yesu. Unajua njia ya Yesu? Anasema hivi, kama ukinipenda utazishika nini? Utazishika nini? Amri zangu. Kwa hiyo utashikaje amri za Yesu kama hauzijui? Na utazijuaje? Unazijua amri za Yesu kwa kupita kwenye njia yake. Kwenye kupita kwenye njia yake utagundua kipi hapendi na kipi anapenda. Kupita kwenye njia yake utagundua anafurahishwa na nini na anachukizwa na nini. Kwa hiyo kwa nini hatukui kiroho? Ni kwa sababu tuko nje ya maisha ya Yesu. Tumeokoka sawa, tunaye Yesu ndani sawa, lakini maisha yetu hatuyapeleki vile Yesu anapenda. Maisha yetu hatuyapeleki vile Yesu anataka, tunayapeleka vile tunataka sisi. Kwa sababu hiyo tunakuwa kimwili sawa, tunaongeza idadi ya kuhudhuria kanisani sawa, tunaongeza idadi ya kuonana na watumishi mbalimbali sawa, lakini ikija kwenye swala la makuzi kiroho bado sisi ni wachanga. Kwa nini wachanga? Kwa sababu tumempokea Yesu lakini hatujapita kwenye njia zake. Ninyi ambao mpigi makofi, hapa maiki mhubiri. Amen. Ungejua inasaidia sana hiyo ukihubiri watu wakipiga makofi. Yaani maana yake unaona wanaelewa. Sasa mtu yuko tu hivi. Sio unajiuliza ameelewa au ndio imepita huko. Amen. I am the way, the truth and the life. Mimi ni njia. Kwa hiyo kama unaamini Yesu, itafute njia ya Yesu. Njia ya Yesu ni ipi? Mwanzoni ulikuwa ukikwazwa, unakasirika. Sasa hivi Yesu anakuambia mpende, mpende adui yako. Zamani ulikuwa unamchukia adui, alikukosea. Kwenye njia ya Yesu nagunduaje? Mpende adui yako. Kwa hiyo sasa tukiwa na maadui wakinikosea mimi na kukosea na wewe, ili nipime ukomavu wako kwa Mungu, nitaangalia utaendelea kumpenda aliye adui yako. Naeleweka? Naeleweka? Kwa hiyo tumekosea sawa, tumekosewa wote sawa. Wewe umekosewa na mimi nimekosewa, lakini mimi aliyenikosea sijaweka uadui na yeye, bado nampenda na shirikiana naye, pamoja na kwamba amenikosea. Wewe umeamua kuweka chuki. Kwa hiyo akitazama baba yetu, nimekwambia mtu aliyezaa kitu chake akiona hakikui anakuwa na maswali, kwa nini kitu changu hakikui? Kwa hiyo baba yetu akitazama aseme hivi, kwani hao wote wameokoka? Ndiyo. Kwa nini huyu amekosewa na anampenda aliyekosea? Huyu amekosewa na anatembea na chuki ya aliyekosea. Maana yake huyu amekuwa, huyu bado ni mtoto. Huyu aliyekuwa amejuaje? Katika kumfuata Yesu alikutana agizo lisemalo, mliambiwa zamani msiwapende adui zenu, si ndio? Wachukieni adui zenu. Lakini mimi Yesu nawaambia wapendeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Kuanzia pale akasema ni kwa sababu nimeamua kuwa na Yesu na kwa sababu nimeamua kukua katika Yesu, na katika hatua za ukuaji nimekutana na andiko lisemalo nimpende anayeniudhi, nimpende adui yangu. Sasa naamua kumpenda adui yangu, sio kwa sababu unataka, kwa sababu kuna hatua za ukuaji unatakiwa uwe nazo kwenye njia yako kuelekea Yesu alipo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekomaa kiroho, kuna tabia ambazo hata kuwa nazo, sio kwa sababu hawezi kufeel, sio kwa sababu hawezi kukwazika. Ana uwezo wa kukwazika, ukimkosea anaumia, lakini analazimishwa kukupenda. Sio kwa sababu yeye anataka, analazimishwa. Huo ni ukuaji pia wa kiroho. Kwa mtu ambaye amekuwa kiroho analazimika kufanya vitu vingine ambavyo mtu wa kawaida hawezi kufanya. Sema amen. Sema amen. Mtu amekutukana, mtu amekusema vibaya, mtu amekukosea, lakini kutokea ndani ya moyo wako hata kujitikisa tikisa kuna hata kachuki. Kachuki hakaji. Kwani una moyo wewe? Moyo unao. Huna damu, damu unayo. Kwa nini huwezi kuchukia? Kuna ukomavu ndani yako kwenye njia ya kumfuata Yesu. Umegundua Yesu hataki mtu anayechukia jirani yake kwenye njia hii. Kwa hiyo wakati mwingine tunawapenda watu wa Mungu sio kwa sababu wanafaa, tunawapenda watu wa Mungu sio kwa Wanafaa sana. Tunawapenda watoto wa Mungu hata wanapotukosea. Kwa sababu gani? Ukomavu. Sema amen. Kwa hiyo jipime, kama unachukiaga watu na umeokoka, wewe ni nani? Sikujibu. Wewe ni nani? Kama umefanya kazi sehemu, bosi hajakulipa, nabii yuko kwenye ofisi yake. Sema amen. Nabii yuko kwenye ofisi yake sahihi, anafanya yake. Amen. Kama umefanya kazi kwa mtu hajakulipa na kazi yako umemaliza, hajakulipa, kumchukia haisaidii. Namsaidia mtu hapa. Amen. Kumchukia haisaidii, kwa sababu kama ukimchukia hela yako umepata. Kwa kipi bora? Bosi, habari zako, habari yako salama, za asubuhi salama. Bosi, hela yangu, sio nitakupatia. Haya. Sio ukianza bosi ameondoka, hana shida, moyo wake hauna kinyongo, ameshakunyima. Wewe unateseka huko. Unafika kwa watoto wako, kwa mmeo au kwa mkeo, umenuna mpaka sura inakuwa mbaya. Alafu ambaye amekukosea ndio kwanza na watoto wake, how are you guys? Ana enjoy. Wewe huku. Haya sasa tokeni hapa. Usipige makofi basi. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekuwa kiroho kuna tabia ambazo hatazifanya. Sio kwa sababu anataka, analazimika. Kupenda adui sio jambo jepesi. Let me help you on this. Ngoja niangalie nikusaidie kitu kimoja. Yesu angekuwa anajua kumpenda adui yako ni jambo la rahisi, asingekulazimisha. Mpaka unaona Yesu anakulazimisha, wewe umeamua kutembea na mimi, mimi siendi watu ni chuki. Kwa hiyo kufanya nini? Samehe. Sasa nikisema samehe, wewe mfano wa bosi unayefanyia kazi, usiishie hapo, panuka zaidi ya hapo. Rudi kwa mkeo, amekukwaza, umemchukia, inasaidia? Inasaidia? Haya, rudi kwa mmeo sasa, amekukosea, hajalipa ada, hela akapeleka kwenye pombe au sehemu zingine zozote, umenuna, inasaidia? Sasa unaweka machuki moyoni, yanasaidia nini? Ndio, anapambana sana, anaenda anafanya kazi, anarudi miezi mitatu, miezi miwili, anarudi mwezi, anarudi. Okay, katika hali kama hiyo sasa, wewe binafsi umeona mapambano yake lakini hujaona matokeo yoyote, na ukanuna au ukamnunia au ukaamua kuto kumuombea, inasaidia? Kwa hiyo ukimnunia tunakuita wewe ni nani? Usipomtendea mema wewe ni nani? Amen. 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 Yesu anasemaje? Wapendeni wanaowaudhi. Ni agizo. Ingekuwa rahisi Yesu asingeagiza. Mbona Yesu kwenye Biblia yake hajasema usiache kula wali? Mbona Yesu hajaagiza? Kwa sababu anajua hii ule usile haina madhara kwake, si ndio? Lakini kwa sababu anasema hivi, wafundisheni watu kula na kuoa na kuolewa. Tulisoma siku moja. Wakati tunakumbuka tulisoma, tulijifunza baba kwamba mchungaji, Yesu amesema mchungaji mzuri, Mtume Paulo amesema mchungaji mzuri huwafundisha watu wake kula. Yaani jamani mle. Kwa ni mchungaji sio Yesu. Mle. Alafu mle nini? Kama nakumbuka alisema tule nini? Nyama. Jamani nimesahau. Alisema mle nyama, si ndio? Hapa akasemaje? Na pia mabinti zenu na vijana wenu waoe na kuolewa, mwasaidie waoane. Akasema mafundisho yaliyo kinyume na hayo hayatoki kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake mtu anasema hivi, usile nyama. Mafundisho yake hayatoki kwa nani? Kwa Mungu. Hamna haja ya kuolewa. Hapana, anasema uolewe. Huyo naye mafundisho yake hayatoki kwa nani? Mungu anataka uolewe. Ila usipoolewa kwa sababu mwanaume hajaja, sio kesi. Ila akiwepo, olewa. Ni maandiko. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anajua kumpenda adui ni kazi, kumpenda adui ni gharama, kupenda mtu anayekukosea ni gharama. Na ndio maana Yesu alifaa kuagiza, nimeagiza wapendeni wanao waudhi. Wewe hujawahi kuudhiwa? Wewe hujawahi kuudhiwa? Wewe hujawahi kuudhiwa? Ninyi hamjawahi kuudhiwa? Si ndio? Tangu mlivyoweka chuki moyoni, mmesaidika nini? Sijawahi kusema hivi, yaani nimemchukia prophet. Tangu naweza kumchukia prophet, yaani ndio kwanza ameharibika, amepauka payu. Ishakutokea? Haya, wewe mume wako ulipomchukia amepayuka. Nauliza, ulipomchukia chuki yako imempausha? Mkeo.
Wako ulikamnunia alipayuka. Hivi ni kupayuka ni kupauka? Ah, ni kupauka. Oh, kumbe sio kupayuka. Nikajua ni kupayuka, kumbe ni kupauka. Kupauka kufanyaje? Ni kufubaa. Unapoteza nuru, tunaita nuru, si ndio? Unachakaa. Oh. Amen. Hallelujah. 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 Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Kuifuata njia ya nani? Kwa hiyo mtu yoyote, kizuizi cha kwanza kinachosababisha mtu asikue kiroho ni kuishi maisha nje ya nani? Unaishi maisha nje ya Yesu, maana yake hauzifuati kanuni za Yesu. Yohana 14:15. Haraka haraka, leo sina muda mrefu. Yaani ikifika saa 7 nitakuwa niwe nimetoka hapa.
Nasoma, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Karibu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Rudia tena.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen. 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 Kwa hiyo kumbe Yesu ana amri zake. Na hizi amri zake Yesu anataka wewe uzishike. Unazishikaje? Kwa kuzifuata. Kwa hiyo kuishi nje ya Yesu, kuishi nje ya njia ya Yesu ni kubaki katika hali ya utoto kiroho. Kwa mtu yote ambaye hajui kanuni za Mungu, mtu yote ambaye hajui kanuni za huyu Yesu, huyu mtu usitegemee kumwona amekuwa. Yaani msaidie kitu Yohana ya Mathayo 5. Haraka haraka tutoke point. Mathayo 5. Mathayo 5:43 mpaka 44. Chapa.
Mathayo
3:43 mpaka 44.
5:43 inasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Ndiyo. Ndiyo. Imenenwa. Sikia vizuri, hebu rudia tena mtu wa Mungu,
Inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mstari wa 44. Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia, njia ya Yesu hii sasa nakwambia. Amesema hivi, mmesikia, nisikilize, nasema mmesikia watu wakiwaambiaje? Si tumesoma hapo, mmeshasahau. Mmesemaje? Mtu wa Mungu alikuwa bado anatafakari, soma tena.
narudia, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako, umchukie adui yako.
Mmesikia, mpige kofi kidogo. Imenenwa umpende jirani yako, umchukie adui yako.
Mstari wa 44. Lakini mimi nawaambia,
Lakini kwenye njia yangu mimi, lakini kwenye mfumo wangu mimi wa maisha, nakwambia hivi,
wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Oh. Sikiliza basi. Sikiliza basi. Umesikia? Yesu anasemaje hivi? Hapo zamani imenenwa, imenenwaje? Wapendeni wanaowapenda na wachukieni adui zenu. Yesu anazungumza kabla ya wewe kuokoka, huku kwenye akili yako ulikuwa unajua hivi, nitampenda anipendaye. Na hata Waswahili walikwambia, si ndio? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Ulifundishwa na nani? Na Waswahili, dunia ilikufundisha. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Na mkanunua vitenge vilivyoshonwa vilivyoandikwa maandishi, mpende akupendaye na asiyekupenda achana naye. Mume wako akikukwaza kidogo, akija umemvalia hiyo kitenge, hiyo kanga. Akija mume wako akija nyumbani anakutana na maandishi. Anasemaje? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Anajitahidi basi kufanya hajaona. Anafika chumbani kwenye kitanda pale, anakuta kanga imewekwa pale. Mpende zinazoka mbili mbili. Zinazoka mbili mbili. Najua. Kwa hiyo mmoja umemvalia, imeandikwaje? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Amejifanya hajaiona, kaingia ndani pale, watoto za shule, harambee. Kala pale, anaingia ni kulala. Kitandani pale anakuta mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Hayo ni maisha kabla nani? Ya Yesu, si ndio? Tumezoea hivyo na tunajua hivyo. Leo hii.